Mũmbunge wanyu wa Mishara ni mũndũ wa Kasongo. Aende asiende? Mumeamua? Huyu wa Mishara alikuwa kwangu, alikuwa anachunguza maneno yangu na ya jamii yetu ya Mlima Kenya, usiku anapelekea Kasongo. Nikajua, nikamfukuza. Akatoka hapo akaenda kwa Matiang'i, anachunguza siri ya Matiang'i usiku anapelekea Kasongo. Matiang'i akamfukuza. Akajaribu kwenda kwa Kalonzo, Kalonzo akamwambia mimi mtu amefukuzwa kwa Riggy G sitaki kwangu. Akajaribu kwenda kwa Wamalwa akamkataa. Sasa akahangaika akarudi kwa Kasongo pahali alikuwa ametoka. Sasa huyu wa Mishara ndio mtu ya Kasongo. Kama hutaki Kasongo huwezi kubali wa Mishara. Wa Mishara aende asiende? Mimi nikiwa naibu wa rais, huyu Soprano alikuwa waziri wa interior na Japhet Koome alikuwa IG. Nikamuita Soprano, nikamuuliza Soprano, mimi naona kila wiki uko West Pokot, uko Marakwet, uko Baringo, unapigana na wezi wa mifugo wale wanaua watu ya Kasongo. Hiyo ni sawa, lakini wewe watu ya Meru pale Igembe North wanauawa kila siku, ng'ombe zao zinaibiwa. Akaniambia mimi, wacha kwanza nisaidie rais, ndio mkubwa yangu. Viongozi wote wa Kiambu isipokuwa gavana na seneta, ma MP wote 12 na mama county walinunuliwa na Kasongo, wakapewa pesa, wakauza watu ya Kiambu, wakauza jamii yetu.